Bwana, kuna ule msemo usemao Mtwara kuchele, Mtwara kuchele, lakini sasa hivi tunasema bwana, Kenya kuchele, Tanzania kuchele. Kwa sababu gani ninakuambia hivyo? Ni kutokana na vile ambavyo mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yameendelea kunoga, yameendelea kuleta shamsham sana kutokana na vile ambavyo watu hawa wawili wamekuwa na upenzi wa kweli, lakini kwa sasa hivi ni kama vile mapenzi yao wameamua yawe secret na hawataki mtu yoyote aweze kuyajua wala aweze kuyatambua, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa wakiwa karibu sana, na unaweza kuona kwa sasa hivi ni kama vile hakuna chochote wala hakuna zile Roman ama tunaweza kusema zile tetesi zozote ama udaku wote ambao unaelekea kama vile watu hawa wawili kukosana ama kutokwenda sawa, bali watu hawa hapa wanaonekana kila mmoja akiwa sawa na kila mmoja akiendelea kumappreciate mwenzake. Utaona kama vile Tanasha akiendelea kumpongeza Diamond Platnumz kwa vitu mbalimbali, lakini pia Diamond ameendelea kumsifia Tanasha kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana na anajivunia sana kumzalia mtoto wake ambaye ni mzuri sana. E bwana, ujio wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz umekuwa wa kipekee sana na umekuwa tofauti sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba siku Tanasha Donna Oketch akija tena kwa mara ya pili Tanzania, basi ungekuwa ujio babu kubwa, lakini tuliona the way ambavyo hasa Tanasha Donna Oketch aliweza kuja before ilikuwa tofauti sana na Zari. Aliweza kuja kipole sana kwa sababu yeye sio mtu wa vibe sana wala si mtu wa kiki sana, lakini pia tuliona uondokaji wa Tanasha Donna Oketch ulikuwa tofauti sana. Aliweza kuondoka kiutulivu bila kutaka mambo yawe mengi sana, na hivi ndivyo ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha ndo maana amekuwa akipata heshima kubwa sana kutokana si mtu wa mambo mengi sana wala si mtu ile ya kusaka sifa mingi sana, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao pia amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz Simba. So bwana, kusema za ukweli ni kama vile mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwa sasa hivi yameweza kunoga sana, kwa sababu tunaweza kuona Tanasha Donna Oketch ameweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz na watu hawajaweza kuelewa kama Tanasha Donna Oketch kweli ameweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini kitu kilichotokea na watu kilichowashtua ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana ameconnect simu yake iPhone kwenye Bluetooth ya V8 ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo watu wakaanza kusanukia, kumbe Tanasha Donna Oketch bwana yupo kipande hiki hapa cha Tanzania. E bwana, watu wengi wamekuwa wakibless sana mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakiact. Watu wengi bwana wasingeweza kujua tu the way vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiimba, basi angekuwa akiimba kwa kumfuata nani ama katika mazoezi yake ambayo amekuwa akiyafanya. Je, mtu gani ambaye amekuwa akimwangalia katika mziki? Kwa sababu tunajua kipaji cha kuimba lazima uwe na role model wako, na huyo hapo ndo mtu ambaye siku zote atakuwa anakufanya wewe kuwa mkubwa, kwa sababu role model ni lazima awe amekutangulia kimaisha fulani, lakini hatua fulani, na yeye lazima awe ameanza kuimba kabla yako, na huyo ndio ambaye atakuwa role model. Na Tanasha Donna Oketch bwana, pia tunaonaga siku zote hanaga bayana, na hata kipande cha Nigeria alishawahi kusema kwamba Tiwa Savage ni mmoja kati ya wadada ambao yeye anawakubali sana katika ufanyaji wake wa kazi, na yeye akaamua kumchagua Tiwa Savage kuliko msanii mwingine yoyote kama vile Yemialade, lakini kama vile Simi, wote yeye akaona kwamba Tiwa ni among of the girl ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akimu appreciate sana.
Unajua bwana, siku zote pia kwenye mafanikio unaweza kukutana na obstacle nyingi nyingi sana, kwa sababu the way ambavyo umekuwa ukipata mafanikio yako, basi kila mmoja pia angeweza kuongea chochote kile ambacho yeye angethinki kabisa kiko sawa ama kingeweza kumpendeza yeye kutokana na akili yake yeye inavyoweza kuthinki. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakielewa vitu gani ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na Tanasha bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na respect sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpa support kubwa sana. Lakini watu wengi pia wamekuwa hawataki kuamini kutokana na zile numbers of followers ambazo zimekuwa zikiibuka kwa upande wake, na watu wakianza kuongea vitu vingi sana kutokana na mafanikio yake, wengine wakisema kwamba ana pay ili aweze kupata viewers, lakini pia na mambo mengi sana, kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch mwenyewe amekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia amekuwa akifanya kazi ili mradi tu ahakikishe kwamba anafika ile safari yake. So kwamba kama watu wamekuwa wakiongea, yeye amekuwa akiwacha tu wazidi kuongea. So Tanasha bwana amekuwa akionekana sometimes akimpitia Diamond Platnumz katika Insta story yake, lakini pia katika Instagram kawaida yake, katika posti zake amekuwa sometimes pia akiweza kumpitia kutokana na vile tu ambavyo wao kama wao wameweza kuishi katika maisha fulani hivi ambayo ni ya upendo, lakini pia kujaliana sana, achana na zile conflict ambazo zingeweza kutokea baina yao. Lakini lazima unotice tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kuishi kwa uzuri kabisa, na kila mmoja hiko kitu hapo anakijua, na lazima akitambue kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch hakuna mtu yoyote ambaye ana tatizo na mwenzake. Na sasa hivi kilichobakia kwao tu ni kuhakikisha kwamba mtoto wao anaishi katika mazingira mazuri, lakini pia wanasapotiana hapa na pale kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, huku Tanasha Donna Oketch akiendelea kupush vitu vyake, akiendelea kupush mziki wake na kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kinaenda mukide. So bwana, watu wengi ni kama vile kwa sasa hivi pia hawaelewi kutokana na ile relationship ama mahusiano ambayo kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch amekuwa yuko nayo. So kila mmoja amekuwa akizungumza lake kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact katika mahusiano yake, na kila mmoja amekuwa haelewi which is which, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana akiishi ni kama vile yupo single na hajawahi kumtambulisha mtu hata mmoja, na kutuhakikishia kwamba kwa sasa hivi yupo katika relationship. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijijuza sana. Tanasha Donna Oketch anawezaje kuishi bila kutokuwa kwenye mahusiano? Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na kila mmoja amekuwa hapati jibu kamili kutokana na situation hiyo hapo. Lakini na imani kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wenyewe wana majibu sahihi na anajua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, bali sisi tumekuwa tukitafuta ule ukweli kwa kuguess, lakini pia kwa kuangalia posti zake, lakini pia tumeshindwa kujua kwa sasa hivi yupi yupo naye katika mahusiano. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani cha kusema kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kusema chochote kile, lakini pia kwa kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini uhakikishe tu kwamba bwana unakuwa mwanafamilia wa PinkLion, Simba wa Pinki.